Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana katika chimbo lako la kuweza kujipatia taarifa zote kemkem za kimichezo zinazojili ndani na nje ya Tanzania. Sehemu pekee pa kuweza kuzipata taarifa zetu ni kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Cha kufanya kama bado ama ndio mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka utakuwa unaweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Ukisubscribe unakuwa ni mwanafamilia kabisa, unakuwa unapata taarifa zetu, maoni yako pia unakuwa unaweza kuyapata hapo hapo katika upande wa comment, kama ilivyo kawaida yetu ambapo tukikutana huwa tunajuzana mawili matatu kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa. Bana, mchezo iliyotoka katika uwanja huu hatukupata matokeo mazuri. Najua wachezaji wenzangu wanalitambua hilo. Bahati nzuri ni mchezo wa kwanza wa ligi, tumeshajiandaa vya kutosha. Hii si kauli yangu, ni kauli ya Nickson Kibabage leo hii wakiwa katika presi kuelekea mchezo iliyocheza na klabu katika mchezo ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Kagera Sugar katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu unaofuata, ukiweza kushuhudia kile kinachoendelea kwa sasa. Ila taarifa nyingi kubwa ambayo nimekusogezea hapa ni kuhusiana na kile kilichopo ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Lakini unafahamu ya kwamba kabla hatujafika kwenye taarifa hiyo ambayo nimekusogezea, kuna taarifa ambayo imeingia hapa juu ya uwanja wa Amani Complex, ambao unafahamu kwamba rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said aliweza kuwaomba shirikisho la soka barani Afrika CAF mchezo wao marejeano dhidi ya klabu ya CBE katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya pili, ambapo mchezo wa kwanza utapigwa kule hapa nazungumzia Ethiopia, katika jiji la Addis Ababa ambapo CBE inapatikana huko. Alafu mchezo wa marejeano ambao utakuwa ni mchezo wa pili wa kuhitimisha utapigwa sasa upigwe sasa katika dimba la Amani. Alisema ameomba hilo. Sasa taarifa za awali zilikuja kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF limeweza kusema kwamba uwanja huo kwamba haujakizi vigezo, lakini taarifa hiyo haikuwa sahihi kwa aliyeitoa, kwamba taarifa hiyo imeweza kukanushwa, ambapo Yanga sasa hivi ni ruksa kutumia uwanja wa Amani Complex kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Shirikisho la soka la mpira la Zanzibar, yani ZFFF, limekanusha taarifa kuwa uwanja wa New Amani Complex kufungiwa na CAF kuchezewa mchezo wa raundi ya pili katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika inayotarajiwa kufanyika hivi karibuni. Uwanja wa New Amani umeruhusiwa na CAF kutumika kwenye hatua ya kwanza na ya pili, hivyo ruhusa ya kutumia ipo pale pale, kwa mujibu wa taarifa ya CAF ya Agosti 26, 2024. Taarifa iliyotolewa na afisa habari wa shirikisho hilo Mohamed Kabwanga imesema klabu ya Yanga inatarajiwa kucheza mchezo wake wa nyumbani New Amani Complex katika raundi ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambavyo inaelezwa. Lakini taarifa nyingine kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa katika ligi kuu Tanzania bara, kumrazi, beki wa pembeni ambaye anasifika kuweza kumwaga maji, kurudi kukaba na nini, Attohoula Yao Kouassi atakosekana katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Kagera Sugar kutokana na kuwa majeruhi. Mchezaji mwingine anayekosekana ni Faridi Musa Maliki, jua ndio anakosekana katika hilo. Lakini taarifa njema pengine kwa Simba inaweza ikawa ni taarifa kwa sababu wenyewe wamesha kwenda kwenye level kama hiyo na wanajua ugumu wake na nini, lakini itakuwa ni taarifa njema kwa klabu ya Young Africans kwa msimu huu, ambapo taarifa hii imetoka katika shirikisho la soka barani Afrika CAF. Shirikisho la mpira Afrika CAF limetoa orodha ya vilabu vitakavyoshiriki katika michuano ya African Football League itakayopigwa mwakani nchini Afrika ya Kusini kuanzia Januari 11 mpaka Februari 9, 2025, huku vilabu 4 vikishiriki. Kwa ukanda wa CECAFA utawakilishwa na vilabu vinne ambavyo ni Simba, Yanga, Al Hilal, Al Merrikh, zote zikiwa zinatokea Sudan. Hizi ni Al Merrikh na Al Hilal, lakini kwa upande wa Tanzania ni Simba na Yanga. Kwa ukanda wa COSAFA utahusishwa na vilabu vya Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, Petro de Luanda, Marumo Gallants. Ukanda wa UNAFA utatoa timu 7 ambazo ni Al Ahly, Wydad Casablanca, RC Berkane, Zamalek, Raja Casablanca, USM Alger, CR Belouizdad na Esperance de Tunis. Ukanda wa UFOA ama na UNIFA utatoa jumla ya timu 8 ambazo ni TP Mazembe, ASEC Mimosas, Royal Rivers United, Cote d'Ivoire, kuna FC Nabu, kuna AC Vita na Enyimba ambao pia wanatoka huko. Lakini Chama ni dunia nyingine, Aziz Ki ajiandae kukaa benchi. Sima si kauli yangu jamani, ni kauli ya Alex Ngeleza. Huyu ni mchambuzi wa soka, amesema kwamba Chama alianza taratibu kuisoma mfumo wa Gamondi na sasa ameshauelewa, hivyo ni ngumu sana kwa Gamondi kumweka benchi tena mbele ya Aziz Ki kwa sababu Chama ni bora zaidi kuliko Aziz Ki kwenye nafasi ya namba 10. Hivyo Aziz Ki ajiandae kukaa benchi mbele ya Clatous Chota Chama. Wananchi mnasemaje juu ya hiko ambacho kinachoendelea kwa sasa kuhusiana na kauli ya hapa nazungumzia ya Alex Ngeleza akizungumzia kuhusiana na wananchi sasa wenyewe kuhusiana na hiko kinachoendelea kwa sasa. Kwa hiyo pengine tuweza kushuhudia makubwa akiweza kutokea kwenye kile kinachoitwa kwamba pengine ni maendeleo ya soka. Kama nilivyokuambia, taarifa ni nyingi kweli kweli kuhusiana na kile kinachojiri kwa sasa. Pigo Faridi nje miezi miwili. Hii ni taarifa mpya. Akizungumza hali ya wachezaji kuelekea mchezo dhidi ya Kagera Sugar, kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi amesema Farid Mussa anatarajiwa kufanyiwa upasuaji ambao unaweza kumweka nje ya uwanja kwa takriban miezi miwili. Lakini pia Aucho hatihati kuikosa Kagera Sugar. Watu ni wengi kweli kweli wanaokosekana katika mchezo huu. Mchezaji mwingine najua mwenye shida kidogo ni Aucho ambaye amekuwa akisumbuliwa na maumivu, lakini amefanya mazoezi vizuri. Tunasubiri tuone kitakachotokea, pengine anasubiri ripoti ya daktari juu ya kile kinachoendelea. Dabo kikangoni licha mabosi wa Azam hapa najua sasa pengine wanaweza kwenda kumfungasha virago. Unaambiwa licha ya mabosi wa Azam kuonyesha kuwa bado wana imani na kocha wao Yusuf Dabo pamoja na kuondolewa kwao katika ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya APR ya Rwanda, Msenegali huyo anaweza kuwa kikangoni kama atashindwa kupata matokeo katika mchezo wa leo dhidi ya JKT Tanzania. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa mabosi hao wanaweza kubadili maamuzi na kumpa kile kinachoitwa ya kwamba hapa nazungumzia kumpa mkono wa kwaheri. Lakini mpaka sasa inavyoonekana bado ngoma ni ngumu kwa JKT pamoja na hapa nazungumzia Azam kwa siku hii ya leo.